Tafuta pa kuweka mpira ule, ataweza. Imechezwa kwa Wilbol Maseke Changalawe, wametoa boko ili nafasi ya Adhim Nayaz Mudathir, bado Stefan, imegoma ile, inawekwa tena, imekaa kwenye kamba. Ilikuwa ni Athiri Yahya Abbas anasujudu akimshukuru Mungu, pengine anaamini kabisa asingestahili kupata, lakini kwa neema yake Mungu anapata hii. Mashabiki wa Yanga kwenye kilele cha furaha. Wow, what a love, what a moment. Mudathir Yahya Abbas. Yao. Nini kitatokea katika pigo hili la kona? Naambia sikilizeni hiyo. Kwasi Atola anauleta mpira ule ndani ya box, cheza heda ile, inakuwa ni goal kick ya Taifa. Alikuwa na Taifa Stars Cote d'Ivoire, ililetwa pigo la kona hili, alikwenda kucheza kichwa kile, kwa namna ambavyo aliucheza ndicho kilitokea kilichomponza. Hawa KMC leo. Kwasi ameiweka kwenye njia, Mudathir anajaribu kutafuta njia apite, lakini amekwenda kucheza mpira ule mpaka nje. Na ndipo Mudathir Yahya Abbas, goli lake alilofunga leo ni goli la tano, tayari alikwisha funga magoli manne na ana assist moja. Stefan Aziz yuko nyuma ya mpira. Kistefan ameinua ndogo tu kuingiza ndani ya box Mudathiri, lakini yuko pale Pasco Musa Mambi. Wako kwenye umiliki Young Africans. Dickson Nixon Job ameona kucheza naye Kibabage. Zengeli amemwekea Kibabage, inaingizwa ndani, lakini ametoa pasi mbaya. Haya, Kistefan Azizi ameupata tena, lakini amebaki chini. Yahya Abbas amepita nayo Awesu Ali Awesu ametafutwa na amepatikana. Chilunda Ibrahimu Elias Ibrahim amekamata mpira ule, Djigui Diarra wako salama Young Africans. Mali ya KMC mpira, Ibrahimu Elias shindikana kupita, ulinzi shirikishi unafanya kazi. Shots on target ni 2-1, walau wamepata ya kwanza KMC. Yule ni Kistefan Aziz, ile ni pasi nzuri mno, lakini wameikataa KMC. Pacome Peodoh Zouzoua, Mudathir. Kistefan Aziz, Mudathiri ameona kucheza naye, si mwingine Aucho. Imenaswa na Kistefan Aziz. Aucho anapita nayo, Kwasi Atola yao amemfinya ende. Pacome Peodoh Zouzoua anaingiza ndani ya box, ile nafasi kwa Yanga, amekosea sabu. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Young Africans, lakini mambo hayajawa mazuri. Aliinua pasi ile, kuna vipasipasi vimezuka vinavyopigwa na Pacome Peodoh Zouzoua vinaashiria zile skills alizonazo, lakini hapa Clement Mzize amemnyima assist Pacome. Isa Ali Yundala, Awesu Ali Awesu, kontrol imekuwa ni ngumu sana kwa Rahimu Shomari, mpira ukaenda, anajaribu kutafuta Stefan Aziz. Pacome ameukataa safari. Changarawe amesema kwenda, uruhusiwi kwenda. Awesu chia mkwaju ule, lakini imekuwa ni mwepesi sana. Djigui Diarra anahamisha upande, Waziri Shentembo ataweza mbele ya Nixon Kibabage. Shentembo aliwahi kucheza Yanga. Fred Silvanus Tangalo 1-2 alikunjuka Fred Silvanus Tangalo, nyota wa zamani. Bage amefanikiwa ama vipi? Amebaki chini na mwamuzi anasema ilikuwa ni fair challenge bila shaka. Mambi wakati bado yuko chini. Nixon Clement Kibabage bado yuko chini. Nixon Clement Kibabage alibaki pale pale kwenda kupambana hii. Isa Ali Yundala, Fred Silvanus Tangalo, Kwasi Atohola yao ameiacha ile, lakini wanaicheza kwa ustadi Yanga, wanaupoka mpira. Idi Shabani Chilunda, hey, amegoma kabisa Kwasi Atola yao na anafanikiwa kupata mpira ule. Chilunda amelala yo.
Pasi ya Tohola Yao, atafuta njia, ataweza. Imekuwa ni ngumu. Pacome ameuacha mpira kwa Yao. Khalid Aucho. Pacome Peodoh Zouzoua, pasi moja ya upendo, anaachiwa kwa kisigino lakini hakubaki nayo kwa mafanikio. Kibendera kiko juu, ni foul na kilitikiswa kabisa. Hii unaendelea kutoa mkosi, ameupeleka mpira wavuni kwamba bado tunataka bao, lakini wako chini nyota wa Yanga Mzize pamoja na Rahimu Shomari wanainuka. Wote hawa ni wachezaji ambao waliwahi kupita timu za vijana wa miamba ya soka Tanzania. Clement Mzize ametoka timu ya vijana ya Yanga, wakati Rahimu Shomari yeye aliwahi kupita timu ya vijana ya Simba na KMC. Miguel Gamondi bado anaumiza kichwa, ni vipi aongeze alichonacho. Aucho ameachia mpira ule, wanapita. Khalid ameachiwa tena, ni Pacome, shinda kupita Mzize, lakini wako salama KMC. Malaika wa heri yuko upande wao. Hii Wilbol Maseke Changarawe alitokea timu ya vijana ya Azam na amekuzwa pale kwenye academy ya Yanga, amini ya Azam. Baada ya muda kwisha, kaambia umeota mbao, haya kapeperuke mwenyewe, na sasa yupo KMC. Pacome Peodoh Zouzoua ameiweka pasi kwenye njia kwa Nixon Clement Kibabage, naingizwa cross kwasi ya Tohola Yao. Yao anainua Stefana Azizi kumtafuta Yao. Huyu ni Mudathir Yahya Abbas na Maxi Mpia Nzengeli. Pacome Peodoh Zouzoua amehama upande, yupo kushoto kutokea kulia. Pacome ameachia pasi ile kwa sababu anaisupport Young Africans. Unapata wakati mgumu kuwaona mashabiki wa KMC. Boko lilianzia hapo, alifanya vitu vingi sana KMC kwenye himaya yao, wakahisi wako mazoezini pengine, na hukumu akaitoa Mudathir Yahya Abbas. Salam zifike Dar es Salaam, salam zifike iliko asili yake Mudathir Zanzibar. Lakini pole kwa KMC, walikuwa wanapima makali ya kisu kwa kujichalanga wao wenyewe mikononi, na akawapigia simu doze doze. Wapo wanaosema hapa thalatha zipo. Idi Aucho ameachiwa jukumu, ila ameanzisha haraka. Maxi Mpia Nzengeli na Kibabage, Nixon Clement Kibabage, Khalid Aucho. Huyu ni Baka Dickson Nixon Job amecheza na Kouassi Attohoula Yao. Pacome Peodoh Zouzoua, wapi mlipo? Ameona pa kupenyeza mpira ule, Mudathir anaweka kwenye njia, Clement amelala upande gani leo, au amelala wapi? Clement Francis Mzize mara ya pili hii anapoteza nafasi ambayo angeweza kuandikisha goli. Tuone hapa Ibrahim Abdullah cheza mpira ambao unakuwa ni goal kick. Abdulhamid Mwalin, kona ni 3-1, inaingizwa ile kona, cheza tena Djigui Diarra na anaufuata kutafuta, amesukumwa, inakuwa ni foul. Djigui ana react kwa hasira, hii huwa inatokea. Naamini kwamba alikuwa anachezewa ndivyo sivyo katika mazingira hatari akiwa hewani. Huyu pia ni kocha msaidizi wa zamani wa Azam John Matambala. Leo hii yupo KMC, bench la KMC, makocha wote ni waliwahi kufanya kazi Azam FC. Alicheza Djigui Diarra hapa kwenda kuitafuta tena na ikaeka zilitokea. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Hawa ni wale viongozi wa Yanga wako hapa, lakini pia yuko CEO wa Yanga Kibabage anacheza na Dickson Nixon Job. Kwasi Ato Abdulhamid aliwahi kuwa mkurugenzi wa ufundi Azam, ndio kilichompeleka pale.
Lakini baadaye akawa kocha akichukua nafasi ya George Lwandamina. Scoreboard bado ni 1-0. Yanga wako mbele. Dickson Nixon Job yuko pale, anaondosha mpira kwa mafanikio makubwa. Rahimu Shomari, Ibrahim Elias anashindwa maarifa kwa Khalid Aucho. Pacome Peodoh Zouzoua, Nixon ameiacha kwa Pacome apite. Akili kubwa utaiona hapa. Pacome ameona kucheza naye, anaiacha. Mudathir Yahya Abbas. Kuna mawili, aidha anajilaumu kwa kukosa ama anajilaumu kwa uamuzi aliochukua. Pengine angeweza kumtengea Stephane Aziz. Imeishia kuwa ni goal kick. Mashuti ambayo hayakulenga lango ni 5-1. Wilbol Maseke Changarawe, Shemvuni, Dickson Nixon Job na Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho. Ameonekana kupewa mpira ule. Stephane Aziz yuko pale. Huyu ndiye top scorer wa NBC Premier League na mabao 10. Stephane Aziz ameinua cross ile kumtafuta Pacome na amefika well and nice receive. Pacome ameona ameingiza kwenye box ile. Maxi Mpia Nzengeli asiye na bahati ya bahatiki, lakini anasema shukria, asante, ilikuwa ni pasi nzuri. Ibrahimu Elias alishindwa kucheza mpira ule, lakini ameshindwa kufanya jambo. Anaitwa Pacome kupewa mawili matatu. Ni kona inasubiriwa kupigwa, anapoza mwili na ni fair play. Matambala ndiye aliyempa maji Pacome Peodoh Zouzoua. Hii ndio maana halisi ya mpira, mchezo wa kiungwana. Kwasi ya Tohola yao yuko pale, anazo asisti 5 mpaka sasa. Kouassi Attohoula Yao, je, atapata hii? Ikawa ni asisti nyingine tena. Piga mpira ambao ni mrefu mno. Khalid Aucho, Pacome ameona kucheza naye. Maxi Mpia Nzengeli ameiset kwa Mudathir, ametafutwa ni Kouassi Attohoula Yao, anaingiza cross, cheza, ameitema ile zawadi ya mtende. Haya, bado nafasi kwa Yanga. Stephane Aziz, Pacome anaomba kona. Pacome Jigijara kulikuwa na ikaeka hapa, walishindwa kuelewana wao kwa wao. Wilbol Maseke Changarawe Elias, lakini yote yamesababishwa na makosa pia ya wao wenyewe KMC. Sintofahamu. Rahimu Shomari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, mchezo wa ligi kuu NBC nambari 121 unaopigwa katika uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro mji kasoro bahari. KMC wakiwa na hadhi ya wenyeji katika mchezo huu. Dickson Nixon Job amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Isa Ali Undala ameanzisha mpira moja mrefu kumtafuta Idi Shabani Chilunda, lakini inakuwa ni mali ya Djigui Diarra. Mudathiri amewekewa ni Clement Nixon Kibabage, anaingiza cross ndani ya box. Wow! Mudathir Yahya Abbas anaweka ufalme wake CCM Jamhuri Morogoro, anapiga simu kwa mara ya pili, anawapa furaha isiyoelezeka Yanga, anawahakikishia Yanga kwamba wako hapa kuzisaka alama tatu muhimu. Kilicholeta KMC hapa pengine ni kupata maumivu haya. Mashabiki upande mwingine pia wapo.
Kwa ni kama utani, Nixon Clement Kibabage aliingiza cross ambayo ilikuwa ni mujarabu na munawari, kazi nzuri akaimaliza. Mudathir Yahya Abbas anaingia kwenye rekodi ya kufunga bao la pili kwenye mchezo huu. Ameona pa kuiweka Khalid Aucho. Max Mpia Nzengeli na Khalid Aucho. Aucho cheza na Max Mpia Nzengeli, yuko pale Abdallah Ibrahim Hamad anamtafuta ni Pacome, lakini mpira hujafika. Pacome Peodoh Zouzoua anaingiza cross ndani ya box, mwisho utakuwa nini? Wow, nice touch. Amechukua uzuri sana Dennis Richard. Clip ya kufanya mauzo kabisa hii. Yes, wow. Hii ni kama nyani vile. Hapa amedhihirisha kwamba sijaingia bahati mbaya. Aipate hii. Ibaki kwenye kumbukumbu zake. Shemvuni. Maxim Kwasi Atohala yao. Pacome Peodoh Zouzoua anaiacha kwa Mudathir. Kwasi Atohala yao Mudathir amechukua Shentem Tangalo. Mpira unakuwa ni mali ya Yanga. Wow, hey. Nice. Maxi Mpia Nzengeli ameiweka kwenye njia, Nixon anaingiza ndani ya box. Stefan Aziz. Oh my goodness. Poteza nafasi ile. Bado Khalid Aucho anatafuta naye. Anaekewa tena Nixon Clement Kibabage. Anaingiza ile Shezala kwenye kamba. Assist ya tano, amini assist ya tatu ya nne ya Kibabage. Hii ni Kobe Mateo. Pacome Peodoh Zouzoua anawaamsha jukwaa kuu bila kujali heshima walizonazo. Bao la tatu Yanga anaandika Kibabage. Young Africans flag on the air. Nice finish kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Sparta Praha ilizalisha mtu haswa. Young Africans darubini lao likaona. Kobe Mateo inachezwa hapa. Adamidi Mwalin hana haja ya kuwalaumu vijana wake, anapiga makofi. Yero Masai wako hapa wanashangilia pamoja. Eli yuko kwenye box pia Nzengeli jaribu kuforce mambo lakini amezuiwa. Mudathir Yahya Abbas. Mudathir wanaelewana vema hawa, waliwahi kuwa pamoja pale viunga vya Azam Complex. Alikwenda kufika vilivyo Isa Ali Ndala. Joseph Gede ameshindwa kupambania mali ile. Tangala anacheza na Isa Ali Ndala, ameslide, hajafanikiwa Mudathir. Oh, pasi imeweka, ameisogeza Kwans na anapambana kuhakikisha kwamba apiti Ibrahim Elias. Hii ni NBC Premier League, KMC dhidi ya Yanga. Abdulhamid Mwalin anazungumza na kijana Teps Evans Teonas, kijana ambaye yuko kwa mkopo pia KMC, nyota ya amini ni mali ya Azam. Wako salama Yanga, na anaiondosha kabisa Stefan Aziz. Amewekwa chini Maxi Mpia Nzengeli akichezewa ndivyo sivyo. Darweshi Saliboko safe ataingia kuchukua nafasi ya Shabani Idi Chilunda.
Nixon Clement Kibabage akicheza na Maxi Mpia Nzengeli. Scoreboard iko fresh mno kwa Yanga. Maumivu ni makali kwa KMC. Penyezewa hii hapa Joseph Gede kwenye box. Joseph Gede anafikiria nini cha kufanya Gede. Gede! Pacome Peodoh. Mudathiri aliitegea ile. Mwamuzi nini ataamua? Anapa faida Yanga. Yuko chini Mudathir Yahya Abbas, mfungaji wa mabao mawili kati ya matatu alionayo Yanga mpaka sasa, ikiwa na jumla ya magoli 6 sasa NBC Premier League. Kabla mchezo huu alikuwa na mabao 4, lakini amefunga mawili tayari. Gede alikuwa anajaribu bahati yake, lakini Denis Richard akawa imara safari hii. Kwa anajaribu nafasi yake, nyota zamani wa AS FAR Rabat ya Morocco. Amecheza Emirates ya Uarabuni huyo kwa mkopo akiwa mali ya AS FAR. Nyuma ya hii free kick yupo Stephane Aziz. Lolote linaweza kutokea. Pienga amepuliza. Mwamuzi ni Khalid Aucho. Yuko hoi bin Taban. Lakini nini kilitokea? Namna ambavyo alifika kukabiliana na mchezaji wa KMC kupambania mpira. Nashika eneo la shingo. Nini kilitokea? Haijaonesha kama pengine alifanyiwa kitu. Clement Kibabage atakuwa anaenda nje. Jesse Leo Malisa Mutambala anatambulishwa mchezoni. Wakati huo pia Maxi Mpia amini hii sabu anaifanya kwenye mbili pale ya Musonda hapa kuweka tano. Maxi Mpia Nzengeli manake atakuwa anaenda nje na Musonda ataingia. Mambo alikuwa hapo, kuna namna waligongana nikamletea shida. Joyce Mutambala anavaa viatu vya Kibabage. Sabu tatu zimefanyikwa na hesabu zake zikakubali. Pacome anaingiza cross, Pacome cheza Musonda, weka ile, oh, imegonga mwamba. Joseph Gede, Mungu ampatie nini? Hajawa na bahati, lakini kilikuwa ni kichwa hatari ambacho alikicheza dhidi ya KMC. Joseph Gede Nadu, subira ya vuta heri, huenda atapata nafasi ya kufanya jambo. Kennedy Musonda alipambanisha, mwamba amewaokoa KMC, vinginevyo habari ingekuwa ni nyingine. Nice header, mwamba ukawa ni challenge. Pia alikwenda kumpushi mchezaji wa KMC wakipambania mpira ule. Leo mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Bwana Shomari anaingia kuchukua, ilikuwa Septemba 27, 2020. Wamerudi tena leo hapa. Je, wataondoka na ushindi Yanga ama ndio mpira na maajabu yake? Mudathir Yahya Abbas amepenyeza ile kwa Joseph Gede, the only chance. Joseph Gede, Mungu ampatie nini Joseph Gede Nadu? Au ndio kutokuweza kutumia mguu wa kushoto? Amemnyima assist Mudathir Yahya Abbas. Alitaka fanye nini Joseph Gede? Ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa kwa mchezaji wa level zake, kwa mchezaji wa CV yake. Hakutakiwa kuacha. Uleta mpira ule Pacome, kina anajiweka salama. Andrew Vincent ameucheza, anaingojea Pacome. Darwesh Saliboko ameucheza, Mwambungu ameiachia. Tebs Evans Teonas, hat-trick ni matatu, brace ni mawili. Kibwana Ali Shomari, Ibrahimu Abdullah Hamad, Augustine Okrah kama wataki vile wananchi. Ibrahim Abdullah Ahmad anacheza na Djigui Diarra. Dickson Nixon Job yuko nyumbani na Kibwana Ali Shomari, wote walicheza Mtibwa Sugar pamoja hawa. Amepita Mudathir Yahya, basi anaipitia ile. Kennedy Musonda, Zambian boy, yuko kwenye box tayari, lakini kwa utulivu mkubwa sana wamesubiri mno. Darweshi Saliboko save. Amepita Lomalisa, anaipeleka Pacome, cheza Gede, anataka kuunganisha Gede, ameikosa. Imewekwa kwenye njia ile kumtafuta Shomari Kibwana, lakini na dakika 90 zinakamilika. Alama tatu zinabaki kwenye umiliki wa Yanga, wanabaki on top, alama 43. Na kama kuna timu iko kwenye wakati mgumu kwenye nafasi yake kwenye msimamo wa ligi ni Yanga. Baridi ni kali wanapata. Hapa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro akipeana hug na rais wa Yanga. Ama hakika ulikuwa ni wakati mzuri. Serikali ya Morogoro ilikuwa hapa. Djigui Diarra anatoka na clean sheet. Mazungumzo baada ya habari, Mudathir Yahya Abbas anazungumza na mdogo wake Tepsi Evans Teonas. Wamekuwa pamoja pale Azam Complex, lakini mkubwa ni Mudathir. Yupo kwa mkopo Tepsi KMC, lakini yuko mazima kimaisha Mudathir Young Africans. Ametupia chuma mbili katika mchezo huu. Wanasema bye bye. Ulikuwa ni wakati mzuri CCM Jamhuri. Ukiwa nami Gwalugano Mwakalobo, ligi kuu ya NBC, KMC 0 Yanga 3.
Only on Yanga TV.